إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله ربي وسلامه وبركاته عليهم وعلى آله وصحبه وسلم وعلينا ما هم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, ikiwa tena imetuingilia Ijumaa, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Ijumaa ambayo tunatarajia kuwa ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Shaaban. Ndugu zangu, kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, ayyamu ma'dudat, Mwenyezi Mungu akizitaja siku anasema siku zenyewe ni chache sana. Imeingia Rajabu, imeingia Shaabani, imemalizika, na sasa tunaelekea Ramadhani, nayo itapita kama upepo, kwa sababu zinazokwenda sio siku, tunaokwenda ni sisi. Kwa hiyo kila mmoja katika sisi anatakiwa ajitahidi kuona kwamba anazitumia siku zake katika njia nzuri. Ndugu zangu, ikiwa ni Ijumaa nyingine, siku ambayo tunakumbushana katika mambo yetu ya kawaida ya kinyumbani, tunakumbushana katika kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika kusoma Suratul Kahfi na kufanya kila kheri na kuomba dua. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala azikubali dua zetu na apokee kila mambo yetu mazuri na atusamehe pale tunapokosea kwa dhahiri au kwa siri, kwa kujua au kwa kutokufahamu. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huo, leo napenda kuzungumza kwa uchache kuhusiana na suala la maandalizi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, inayokuja ni Ramadhani, ni moja kati ya miezi bora sana. Ni wakati ambapo ni wakati wa mwanadamu anatakiwa achume. Ni wakati ambapo katika malengo makubwa, hizi ibada zote ambazo sisi wanadamu tunazifanya zina malengo, na katika malengo makubwa ya saumu ya Ramadhani ni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuambia. Allah ametuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ametuletea kufunga, ametuletea saumu, ametuandikia kufunga kama walivyokuwa watu kabla yetu sisi wamefanyiwa hivi, ili tupate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa utaona katika malengo makubwa ya sisi kuletewa ibada ya saumu ni kujijenga katika uchamungu, kwa sababu historia inaeleza kwamba mwanadamu anapokaa na njaa, mwanadamu anapojizuia katika mambo yake, mwanadamu hubadilika akaingia katika hali nyingine. Ndio maana basi utaona ikifika mwezi wa Ramadhani watu wanakuwa wanyonge, watu wanakuwa warahimu, watu wanakuwa wapole, watu wanabadilika kutokana na kile kitendo cha kufunga. Lakini sasa upole, unyonge, urahimu ule unatakiwa uendelee. Ibada ya Ramadhani ni mafundisho juu yetu sisi Waislamu ambao twatakiwa tujizoeshe kuyaendea mambo mema, na si Ramadhani peke yake, ni ibada zote ikiwemo hija, ikiwemo swala na wahalul majarra. Tunapoingia katika ibada, ibada ni mafunzo kwetu sisi ya kutupelekea katika kutoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine. Na Ramadhani kama alivyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kututoa katika mambo mabaya na kutupeleka katika uchamungu. Sasa kila mmoja katika sisi anapofunga mwezi wa Ramadhani akaona aliacha uzinifu katika mwezi wa Ramadhani, aliacha kuvuta sigara wakati anafunga, aliacha kusema uongo wakati alifunga, aliacha kufanya mambo mabaya wakati amefunga. Baada ya kumalizika Ramadhani akajiona kwamba amerudia tena kuyafanya mambo yale, basi tufahamu ya kwamba saumu yetu haikukubaliwa. Hii ni nyepesi sana kupata jawabu na kujua kwamba umekubaliwa au hukukubaliwa. Tizama nini kitakuja katika moyo wako baada ya Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, Uchamungu hauwezi kuja kama mvua ikateremka kutoka mbinguni, bali uchamungu ni kitu ambacho kinatengenezwa, kinaandaliwa katika moyo wa mwanadamu. Ukimtizama Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ilimchukua zaidi ya miaka 10 kuwaandaa maswahaba, kuwaweka sawa, kuwafahamisha nani Mungu wao, kuwaelezea kuhusu msimamo wa dini ya Kiislamu, mpaka ikafika mahali maswahaba wakawa wameelewa na wakawa wacha Mungu wa kweli. Lakini sisi tuna miaka inatukatikia, kila siku tunaingiliwa na Ramadhani, kila siku tunaingiliwa na ibada, kila siku tunafanya mambo yetu, lakini bado tunabaki kuwa pale pale. Kwa hivyo katika kipindi hiki ambacho tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, jambo la kwanza ni lazima tujiandae kwa kuwa tunaelekea kwenye uchamungu. Kwa hiyo uchamungu unatakiwa maandalizi, tuhakikishe kwamba kama tulimkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sivyo tunavyosema, wengi katika sisi wanaona kwamba Ramadhani ndio mwezi wa kufanya toba. Hapana, Ramadhani ni mwezi wa kufanya mambo mazuri baada ya kuwa ushatubu kwa Mola wako, umeingia katika Ramadhani ukiwa msafi. Sasa endeleza kufanya mambo mazuri ili upate fadhila za mwezi ule. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipenda sana kufunga katika mwezi wa Shaabani, alipenda kufanya mambo mazuri katika mwezi wa Shaabani, na hali kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala alituwekea Rajabu katika miezi mitukufu ili sisi kutujalia tuwe tutafanya matendo ambayo ni kujiandaa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini ndugu zangu, sisi tuna familia, baadhi yetu tunaishi na familia zetu, mtu na mke wake, mtu na mama yake, mtu na ndugu yake. Hawa watu wana matatizo. Tutumieni muda huu mchache uliobaki kuhakikisha kwamba unaondoa matatizo ulionayo, mnasameheana, mnaingiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mkiwa mko safi. Tuhakikishe katika kipindi hiki tunarudi, tunafanya toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tunaombana msamaha kwa wenzetu, sio kwa sababu ya Ramadhani. Kwanza hapa napenda kutoa angalizo, si kwamba sisi tufanye toba au tuombane msamaha kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Imekuwa ni tabia ya kawaida eti watu kutumiana message kabla ya Ramadhani kwa kuwa eti Ramadhani yaja. Hapana, hii fanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, usifanye kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, kwani mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao upo na utaondoka na sisi tutaendelea kuwepo. Lakini ndugu zangu, tujiandae kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Maandalizi ya mwezi wa Ramadhani, kwanza tusafisheni nyoyo zetu. Kila mmoja asafishe moyo wake na mwenzake, lakini kila mmoja ajitakase kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja ajiwekee malengo katika mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeteremshwa hii Qur'ani, huda linnasi, ambayo ni muongozo kwa watu. Lakini sasa sisi kwa bahati mbaya utakuja kumkuta mtu Ramadhani imeingia mpaka imetoka, hata juzuu moja ya Qur'ani hajaisoma. Wewe ni Ramadhani ya aina gani itakayokuwa imekuingilia? Kwa hiyo tujiandae, kila mmoja ajiwekee malengo yeye na familia yake. Angalau mtu aweke malengo kwamba angalau kwa kila siku mimi nitakaa, mimi na mke wangu na watoto wangu tutasoma japo juzuu moja ya Qur'ani. Huko ndio kujiandaa na Ramadhani. Kwa bahati mbaya sisi tunajiandaa kwa mafutari. Saa hizi tunatafuta vitu, madawa ya pilipili za uji, tunatafuta si vitu gani, lakini hii sio kwa ajili ya kujiandaa kwa Ramadhani. Kujiandaa kwa Ramadhani ni kuona kwamba katika Ramadhani nitasoma Qur'ani kiasi gani, nitaswali rakaa ngapi, kablia ngapi nimejiwekea, kitu gani nitafanya, nitaamka alfajiri zote niswali msikitini, nitahakikisha hakuna siku inanipita mimi bila kufanya qiyamul layli katika mwezi wa Ramadhani. Na hizi zigeuke kuwa ni tabia yako baada ya Ramadhani. Baada ya Ramadhani uhakikishe kwamba kama ulikuwa ukiswali qiyamul layli huachi tena, kama ulikuwa ukiswali witri huachi tena, kama ulikuwa ukiswali dhuha huachi tena, kama ulikuwa ukitoa sadaka huachi tena, kama ulikuwa umejizuia kusema uongo usirudie tena, kama ulijizuia kufanya mambo machafu basi ujizuie usirudi tena. Ndugu zangu katika imani, na jambo moja ambalo napenda kulisisitiza ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amesema, uhilla lakum lailatu siyam rafatha ila nisaikum.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehalalisha, amekubali usiku wa mwezi wa Ramadhani watu kuingiliana na wake zao. Isifike Ramadhani kwamba wewe mchana kutwa umefunga, usiku kucha wewe nkuswali tu. Hapana. Pia mke mpe nafasi yake, mpe muda wake, mpe mazungumzo yake, mpe haki zake. Huo ndio Uislamu. Hakuna Uislamu wa kwamba itafika Ramadhani we huna shughuli na mkeo, we ni ibada sana, we ni walii sana, we ni mcha Mungu sana. Huo sio uwalii, huo ni uswahauni. Lakini uwalii ni mtu kila kitu kipe haki yake, kama ambavyo sahaba alimwambia mwenzake kwamba ipe kila haki haki yake, mpe Mwenyezi Mungu haki yake wakati wa kufanya ibada fanya, na pia kipe kiwiliwili chako haki yake kwa kupumzika, lakini pia nampe mke haki yake. Na ndugu zangu, tuepuke kuwasulubu wake zetu katika mwezi wa Ramadhani. Wallahi, wanawake utawaonea huruma katika mwezi wa Ramadhani. Imegeuka nyumba kama hoteli. Mtu mmoja wewe wataka mihogo, wataka viazi, wataka vitumbua, wataka chapati, wataka maharage, wataka juisi ya bluu na juisi ya kijani na juisi hivi. Hivi vitu havifai. Hawa pia watakiwa wapewe muda wafanye ibada, wapewe muda warudi kwa Mola wao, wapewe muda wapumzike. Sasa ikiwa mwanamke kutoka asubuhi mpaka magharibi yeye apika tu, na baada ya magharibi yeye aosha vyombo tu, huyu mtu naye ataabudu saa ngapi? Kwa hiyo tuangalieni maandalizi katika mwezi wa Ramadhani ni ya moyo. Tubadilikeni, tujaribuni kila mwaka kubadilika katika nafsi zetu ili tuingie katika mwezi wa Ramadhani tukiwa katika hali ambayo sisi tuko safi na wenzetu, sisi tuko safi na Mola wetu, na wakati wa Ramadhani tutakuwa na imani na huruma na familia zetu, na tutashirikiana nao katika kufanya ibada. Tutakuwa na majirani zetu vizuri, na ndugu zetu na jamaa zetu na Waislamu wenzetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe umri, atupe uhai, atujalie Ramadhani ituingilie katika wakati wa kheri, ituingilie Ramadhani katika baraka, atupe uzima na afya tuweze kufunga, awaponeshe wagonjwa wote ili wafunge mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaondoshee maradhi kila waliokuwa wagonjwa ili wafunge Ramadhani yao kwa furaha, na wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa maradhi, basi tumuombe Mwenyezi Mungu awape nafuu waweze kulipa madeni yao baada ya Ramadhani. Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutilie baraka katika kufunga kwetu. Mwenyezi Mungu atukubalie saumu zetu, atusamehe madhambi yetu, atuepushe na kila balaa, atupe kila kheri, atupe furaha, awaongoze familia yetu na vizazi vyetu. Wale ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume, na waliokuwa hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, na wale ambao wako katika ndoa Mwenyezi Mungu azidumishe ndoa zao, azipe furaha, azipe maelewano, azipe masikizano. Mwenyezi Mungu awape hikma na busara viongozi wetu, watuongoze katika njia nzuri. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum.